Kichama janga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nama tu uvumilivu umenishinda,
Oh, oh,
nama tu
oh, oh.
siwezi kuvumilia, nama tu,
Vita ndio kwanza imeanza.
nama tu.
Mjomba karibu sana.
Ah, shukrani.
Za siku nyingi ndugu yangu.
Ah, nashukuru Mungu napumua bila ushuru. Mungu hajaniumba kunguru.
Vipi huko nyumbani ulipotoka?
Ah, huko ni hivyo hivyo tu, mambo ni buli buli, kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Tunashukuru bana.
Naam. Bwana mjomba wangu, cha kwanza lengo la kukuita hapa ni kubwa, lakini pia chanzo ni wewe mzee wangu. Chanzo wewe kivipi? Hakuna mtu ambaye mimi namkubali na muamini kama wewe mjomba wangu. Kama unavyoona hapa nyumbani kwangu nina wapangaji na asilimia kubwa wapangaji wengine pia uliwaacha wewe kipindi unasimamia mirathi hii. Nikushukuru sana mjomba kwa kuitikia wito huu, lakini pia lengo la kukuita hapa ni kubwa, ni kwamba mimi nimepata safari mjomba kikazi, lakini pia kwa nini siwezi kuita mtu mwingine zaidi yako mjomba wangu? Wewe ni mwaminifu sana toka marehemu mamangu alivyokuachia usimamie hizi nyumba, lakini mpaka wakati wangu ambapo uliona kabisa najitambua na naweza nikaongoza mirathi hii, ulinikabidhi pasipo kuleta changamoto yoyote. Unajua tunaona familia nyingi zinagombana, watu wanauana kwa sababu ya mambo ya mirathi, lakini wewe mjomba wangu ulisimamia kwa uaminifu mpaka ulivyoona sasa hivi naweza kuviongoza mwenyewe ukanikabidhi. Sasa katika safari yangu hii, kila nikifikiria naona wewe mjomba wangu ndio unaweza ukasimamia utaratibu na wapangaji wangu wote ambao wako hapa.
Ah, yani kifupi wewe unasafiri.
Nasafiri naenda Dodoma kikazi, kama unavyojua shughuli zangu. Ninapofanya kazi mimi sasa hivi ni meneja na utaratibu wa kwenda kuendesha vikao sehemu mbalimbali, sehemu zote ambazo tuna ofisi.
Hivyo bado mbako na yale yale mambo ya sungura yale.
Mimi nimeajiriwa na kampuni ya Saore, Saore Company Limited ile ile. Tunajihusisha na ufugaji wa sungura kibiashara mzee wangu. Na hapa tunaenda kwa sababu kuna baadhi ya wafugaji inabidi nikakutana nao Dodoma, nikawaelimisha namna gani ambavyo wanaweza wakafuga vizuri waweze kunufaika na mradi huu.
Okay. Anyway, kwa hiyo hapa mimi swala langu kubwa ni kwa sababu ya kuangalia hawa wapangaji ambao unawaacha. Nikupongeze, ni jambo zuri kwa sababu bwana hawawezi kuwa na uchungu na hii nyumba. Mtu yuko radhi aingie chooni ajisafishe yeye, lakini kile alichokichafua pale choo asisafishe kwa sababu hakuna uangalizi. Lakini mimi nitakavyokuwepo hapa, swala wakiwa wanapita pita na kuniona wataishi katika adabu, na nikuahidi tu mjomba, mimi iko cheo nimekikubali, nitaishi hapa, nitakuwa nakaa wiki wiki mbili, naenda kule kwangu nakagua kagua, narudi. Kifupi nipo hapa.
Sasa mjomba, kwa sababu hii safari naweza nikakaa muda mrefu kidogo, mimi naomba katika hizi siku zote ambazo mimi sipo, hebu naomba usitoke kabisa, kwa sababu mwisho wa mwezi unakaribia, alafu kuna wapangaji wawili wana changamoto kweli kwa kunilipa kwa wakati. Kwa hiyo naomba katika kipindi hichi mimi nitajua tutafanyaje kama kutakuwa na changamoto kule nyumbani, kama utakuwa hauko vizuri, utaniambia mimi mjomba wako nipo, tutarekebisha mambo yataenda vizuri. Ila ninachokuomba sasa hivi mjomba wangu, hebu wewe kaa hapa mpaka nitakaporudi mjomba.
Mjomba, hilo limeisha hilo. Wewe niachie mimi vyakula vya kutosha, niachie hilo, haina shida, tutacheza cheza nao
Nashukuru sana mzee wangu.
hapa. Naona umejiongeza wewe mwenyewe sasa hivi eh?
Sasa hapa sasa hivi nataka nipapandisha hapa. Mimi nataka nihame hapa, nihamie hapa au niendelee kula mahesabu yangu kama kawaida.
Basi mjomba bwana, haina shida bwana. Wewe nitambulishe wapangaji tu niwajue basi, mambo yameisha.
Sawa, tutaita kikao, tutazungumza kwa sababu wengine wewe hapo huwafahamu kabisa.
Siwafahamu wewe.
Unawafahamu wachache.
Kabisa kabisa.
Wasumbufu wote nilitimua mimi.
Wewe niletee mia wasumbufu, siwatimue, niletee mia. Mtu msumbufu wewe niachie mia.
Ndio maana nimekuita mjomba wangu.
Usilete ujinga bwana hapa. Si nyumba watu wamepata tabu hii. Alafu mtu analeta usumbufu. Mtu yoyote msumbufu niletee mie. Si majumba tumepata tabu kutengeneza haya. Alafu mtu anasema yeye msumbufu. You bastard.
Habari za muda huu ndugu zangu.
Njema sana.
Salama.
Najua imekuwa ghafla sana lakini imebidi iwe hivyo. Bwana Ligombi,
Ndio.
huu unayemuona hapa mbele yako, najua ni mara yako ya kwanza kumuona.
Ni kweli.
Huyu anaitwa Mkojani, ni mjomba wangu mimi.
Sawa sawa.
Yaani anatoka mama yangu anafuata yeye mjomba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kifupi ni mama yangu pia. Na mjomba wangu.
Naam, mwana.
Bwana hawa ni wapangaji wangu wa muda mrefu sana. Na takribani mwaka wa pili sasa hivi.
Na muda mrefu kweli. Unawezaje kukaa na watu miaka miwili bwana? Watu wanatakiwa wanakaa miezi 6 wanabadilisha mazingira. Lakini inaonekana ni watu safi sasa. Kama mmeweza kukaa miaka miwili kwa upendo, ni upendo na mshikamano.
Wako vizuri.
Nashukuru sana.
Na Bwana Ligombi, dhamira ya kuwaita hapa ni moja. Mimi nimepata udhuru kidogo na safari ya kikazi, mambo yangu ya ufugaji wa sungura. Kwa sitakuwepo hapa Dar es Salaam kwa muda wa miezi 6.
I say.
Aha, sasa kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kaenda bila utaratibu au uongozi, nikaona nimuite mjomba wangu kwamba yeye atakuwa kiongozi wenu hapa nyumbani. Tafsiri yake kwamba yale ambayo mimi nafanya nyumbani kwangu atafanya mjomba wangu. Majukumu yote ambayo mimi nilikuwa nafanya na nyie, basi kwa wakati huu atanikarimu mjomba wangu.
We, saa ngapi?
Ah, hii sio saa, hii ni fashion tu.
Ah, we mtu wa fashion fashion eh? Ndio maana miwani unavalia kwenye pua eh?
Mimi nafikiri kwenye msingi. Mjomba anaonekana mwongeaji sana.
Mjomba,
Ah, okay mjomba.
hebu nisikilize kikao changu hichi mjomba wangu.
Sawa sawa. Mimi nadhani tumeshaelewana mjomba. Pointi ya msingi utaniambia mkataba wake unaisha tarehe ngapi, huo mwezi unaofuata, na huyu naye ni nani?
Huyu ni mke wake na mkataba huu hapa bado miezi 2. Kwa hiyo Bwana Ligombi.
Ah, umekosea, miezi 6 tu. Ulipa juzi mkangu.
Bado miezi 6 baba.
Tuna miezi 6 sisi sasa hivi hapa.
Ina maana miezi 6 ambayo atabaki mjomba wako tutakuwa naye hapa.
Namuona sasa vitu kama hivyo vingechanganya.
Okay, sawa, sijafuatilia mkataba ni mrefu.
Umeelewa? Maana mimi ningedai kumbe watu wana miezi 6 wanalipa.
Sisi tunaishi kama ndugu. Sasa naona kwa uandiki.
Okay, sawa. Anyway, mjomba, Bwana Ligombi, muda ukifika kama bado hujaona sura yangu basi utamuona mjomba aweze kuupdate mkataba wako.
Ndio. Sawa.
Baada ya miezi 6 mwambie kabisa sasa.
Miezi 6 eh.
Ameshanielewa.
Basi mimi tufungeni kikao tu. Mimi naona mambo tushaelewana bwana.
Sawa jamani, mtamzoea mjomba wangu, mchangamfu.
Haina tatizo.
Anaonekana mcheshi sana.
Mjomba, mama.
Mwanangu nataka unyonye nikupe sehemu ni maziwa.
Ah, mjomba bwana. Oya jamani, mzoeni mjomba wangu.
Mwana nyonyesha. Mjomba mimi nanyonyesha.
Mjomba mtu wa jokes huyu.
Ana mambo mengi.
Nafikiri tutaishi naye vizuri.
Hapa kazi ipo tunaenda.
Kachangamka. Twende ndani.
Bwana Ligombe,
Ndio bwana.
nadhani utambulisho umeuona, lakini niseme kitu kimoja, nimekuita hapa pembeni tuzungumze kwa ajili ya kukuonyesha utofauti. Panavyotambulishwa mmiliki mpya, basi kuna vitu vingi lazima viwe vimebadilika. Hata katika nchi tunaona anavyoingia rais huyu, anaweka sera zake, anaweka baraza la mawaziri wapya, ni mkeka ule. Yaani kama sasa hivi kuna mkeka wa mama, anatandika mkeka, anatoa madasi hawa, anaweka hawa, anachukua yule, anaweka pale, huyu hapa. Ile yote ni katika kuboresha uongozi wake ili mambo yawe swada.
Yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo hapa kama tusipobadilisha baadhi ya vitu, ni kwamba kutakuwa hakuna haja ya kusema kuna uongozi mpya. Sijui umenielewa baba eh?
Nakupata vizuri.
Pointi ni nini? Sasa hivi utaratibu uliokuwepo kwa mtu yoyote anayeishi humu ndani, anapotaka kwenda maliwato lazima aje anipe taarifa. Umebanwa na haja, unataka kuingia toileti, unakuja pale kwangu, unagonga mlango, unasema mwenye nyumba, nataka kwenda maliwato, na mie ninakuruhusu, unakwenda.
Bwana Mkojani, vitu vingine vyote mimi nafikiri viko sawa.
Yeah.
Na hata masharti hapa sisi tunaenda nayo tu vizuri. Sasa kwa hili nalolileta hili, hili bwana naona kama liko kinyume sana.
Lipo kinyume, huliwezi. Unabisha, yani unapanga. Nyumba sio yako lakini unanipangia mzee.
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Ila hilo sharti ni gumu. Yaani haja nisikie mimi. Nije nikwambie wewe.
Wezi eh? Wezi kufanya hivyo eh?
Bwana, kama vitu vipi sasa bwana vimepitiliza kiasi kusema ukweli.
Basi mimi tusilaumiane katika lolote litakalotokea. Ndio maana nimesema utaratibu lazima ubadilishwe katika kila engo. Tumeanzia ya chooni. Alafu sikuombi hiyo. Mzee, siombi hiyo. Hiyo ni lazima. Tunaanzia utaratibu wa chooni. Kwenda chooni lazima uje kutoa taarifa. Sio unaongea na mie tu kishikaji kishikaji. Mie ni mwenye nyumba hapa.
Hivi vitu hata haviwezekani. Hili swala mume wangu mimi tangu nimezaliwa ndo kwanza ninalisikia. Alafu kilichunguza kwa makini kabisa ni kama vile limekaa haliko sawa. Wewe tangu tumeanza kupanga nyumba mume wangu, tumeanza kupanga nyumba ngapi? Kusema hii tukawe na ugeni nayo. Mimi ninavyojua masharti ni yale yale katika nyumba zote za kupanga. Kuzingatia hizi pesa za umeme, kulipalipa kodi kwa wakati, kufanya usafi kwenye uwanja, chooni, ndio masharti ya kila nyumba na mwenye nyumba, ambapo kila mwenye nyumba apenda nyumba yake iwe safi katika utaratibu huu. Sasa hilo sharti hilo la kusema ukitaka kwenda chooni kujisaidia haja yako binafsi, ukamuone mwenye nyumba umuombe ruhusa, mume wangu, wewe linakuingia akilini?
Mimi mke wangu hili jambo liniingia akilini. Na nimegoma. Nimegoma tena, nimegoma kweli kweli. Kaambia bwana wewe utaratibu unaotuletea huu ni tofauti. Sisi hatujaanza kupanga leo. Sisi tumepanga nyumba ngapi mke wangu?
Hii kama sio ya sita ya saba.
Leo unatuambia eti mtu kitakwenda kujisaidia lazima uombe ruhusa kwa mwenye nyumba. Wewe umesikia wapi?
Vinahusianaje? Ndio ninachojiuliza.
Umesikia wapi? Eh? Alafu anaongea yuko serious.
Ha?
Labda mimi nikajua kama yule anani jokes. Yuko serious. Baba mimi ndio nimeshakwambia. Hakikisha wewe na mke wako mkitaka kwenda kujisaidia haja yoyote, iwe ndogo iwe kubwa, hakikisheni natoa ruksa. Yaani baba wewe. Yaani katika maisha tunayokuwa tunaishi haya, wenye nyumba wenyewe hawanaga tabu. Ila hivi vibaraka vinavyoachiwa majukumu ndio wanakuaga wana shida hawa.
Mume wangu huyo chizi, huyo alochiwa madaraka akili zake zimepungua. Huwezi ukaweka masharti ya ajabu kama hayo, masharti ya kitoto kiasi hicho bwana.
Na mimi nikauliza, kwani na wewe mzee, wewe hujawahi kupanga?
Sasa
Akasema nimepanga, nimepanga. Sasa kama umepanga, wewe unaweza kuwafanyia, wewe ungefanya masharti kama ungekubali.
mume wangu, sawa mmezungumza hayo, lakini je, ulimuuliza swali kwamba lengo lake hasa nini na alikujibu nini baada ya kumuuliza hilo swali?
Lengo lake yule bwana kuu maalum anasema tumuheshimu kwa sababu yeye ndo mwenye nyumba mwenyewe. Baada ya mtu ambaye tumemzoea sisi, tulikuwa tunaishi hapa raha mustarehe, tulikuwa tunapika tunakula. Mzee wetu chumvi ana tunampa, kitunguu ana mke wangu ulikuwa unampa. Sasa ili janaba lililoingia hili linasema ndo tuliheshimu lenyewe, ndo lenye nyumba lenyewe.
Aha. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba tumuone kwamba yeye ndo kontawa. Yaani yeye ndo final say humu ndani, chochote anachokitaka yeye sisi tufanye, si ndo maana yake?
Yeye ni mkurungu, kwa hiyo tuishi chini ya masharti anayoyataka yeye. Short and clear. Kaniambia bwana mzee, mimi ndo hapo nimemaliza short and clear.
Ila kama yuko serious sana, mbona kipengele hicho mume wangu? Unajua vitu vingine hivi sio vya kuvipuuzia. Tena hasa hawa wanaume hawa ambao wa age go, maji ya jioni, wanakuwaga na hila. Tumeze mate ya akili baba watoto. Hapa ndani pana kitu.
Mke wangu. Mke wangu. Kalete maji, kalete maji.
Eh?
Tumbo limekorogana. Mke wangu, kalete maji.
Nini shida?
Nataka niende uani niletee maji mke wangu, kacholiza mpemba zimenichanganya zile, yani
Ngoja sasa, ngoja kwanza. Ngoja sasa, unaendaje chooni mume wangu? Ama umesahau masharti ya hii nyumba? Ha?
Unatakiwa ukitaka kwenda maliwato lazima umuombe ruhusa baba mwenye nyumba. Ruhusa umeomba?
Basi kaombe haraka mke wangu, njoo na maji basi mwenzako bana, nimezidiwa bana, wewe fanya haraka bana mke wangu.
Kwani umekula jamani? Baba mwenye nyumba. Baba subiri basi. Baba mwenye nyumba. Baba. Father house. Baba mwenye nyumba konta. Baba mjengo father house. Baba. Baba. Konta. Baba mjengo. Mungu wangu. We baba mwenye nyumba.
Yangu tete, fanya haraka.
Mume wangu baba mwenye nyumba hayupo. Sasa tunafanyaje? Mbona sasa baba mwenye nyumba hayupo?
Hayupo. Mimi naenda bwana.
Jamani, utakosea masharti mume wangu, usiende.
Basi kama hivi nakueleza masharti yashakuwa magumu bwana mke wangu, na mimi nataka niaibike hapa, nataka niaibike hapa.
Kuna choo kwa jirani, basi kazime hata kwa jirani mume wangu.
Bwana mimi naenda bwana. Naenda.